Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, huwa ligani mpendwa mtazamaji wa Sadi TV. Mimi ni Charles Msambia Elengelela. Leo nimepiga kambi kwenye ofisi za Bwana Peter ambaye ni mchoraji mkubwa sana. Amekwisha jizolea umaarufu nje na ndani ya Tanzania. Bwana, tunakuja kupiga naye story moja mbili tatu uweze kumfahamu Peter ni mtu aina gani, Peter anafanya kitu gani, Peter anajihusisha na nini? Mambo mengi sana, hata umri vile vile. Je, amekwisha oa au vipi? Kwa hiyo usibadili kituo, kaa na sisi. Tunayo mengi zaidi sana ambayo tunakuletea kwake Peter. Ni kijana tu, ukimwangalia vizuri ya bado vitu kama hivyo bwana, bado anaoga maji ya kumwagika na rangi yake ya vugu fulani hivi amazing. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Nzuri za asubuhi.
Ah, salama. Watazamaji wangetaka kujua wewe ni Peter nani?
Mimi naitwa Af Pentre. Yeah.
Okay, Afu Pentry.
Af Pentre, yeah.
Da, majina hayo. Okay, Af Pentry ndo jina lake. Bila shaka tunakuja kupiga naye story. Af Pentry, watu wengi wangetaka kujua wewe ni nani na unajihusisha na nini?
Mimi ni mchoraji na najihusisha na uchoraji. Yeah.
Una muda gani toka uanze kazi yako?
Sina muda mwingi sana. Tuseme nina miaka 2 tu. Yeah.
Miaka miwili ndo uanze toka utotoni au vipi?
Utotoni, Yaani tuseme nilipomaliza shule sasa ndo nikawa sasa nafuatilia uchoraji. Yeah, ila kipindi nasoma nilikuwa bado sijajishughulisha sana uchoraji.
Oh. Ulisomea uchoraji?
Bado sana.
Aha. Nini ambacho kilikushawishi uingie kwenye tasnia ya uchoraji?
Uchoraji, nilifurahia tu kufanya uchoraji. Yeah, na nikaona nifuatilie uchoraji.
Kuna picha fulani ambazo ulizoziona kupitia kwa mchoraji mwingine ukasema mimi lazima nifuate uchoraji.
Yeah.
Uchoraji wa nani ndio ambao ulikuwa ukikupendeza zaidi sana na ukakusukuma kuingia kwenye kazi hiyo?
Afande Fela. Yeah, ndo yani amenishawishi na mimi nikajisikia acha nifanye uchoraji. Yeah.
Tukio lilipoanza mpaka dakika hii, vishawishi vya aina gani ambavyo ulikumbana navyo? Maana lazima mtu apate changamoto. Yeah.
Kwenye uchoraji changamoto ni nyingi sana. Yeah. Tunaweza tukasema, yani naweza nikataja baadhi ila sio sana. Tuseme kwenye mixing the color. Yeah. Kwenye kuchafua nguo hivyo inatokeaga akili ikisha kuwa imesharuka hivyo njaa sana. Yeah. Kwa hiyo ukikuwa umeshaenda wrong inatakiwa upumzike kwanza. Yeah.
Kwa umesema kwamba kubadilisha, kuchanga zile rangi na hiyo nani kuharibu nguo ya watu, au sio? Au nimeelewa vibaya? Kwa hiyo unatakiwa kwanza ukiwa umekwisha choka unapumzika kwanza, afu tena unakuja kwanza kesho yake, sio?
Ukiforce hapo umeharibu. Yeah. Yani naomba utulivu sana. Akili imetulia ndio unafanya kazi.
Sawa. Kuna kitendo ambacho uliweza kufanyiwa na mteja wako ambaye alileta nguo yake au picha yake umchoree au kitu fulani umfanyie kazi kikaenda vibaya kwa vile ambavyo alikuwa, yani umechora ndivyo sivyo kwa vile venye alikuwa hataki, alafu ikaonekana kama vile anakudharau, anakutumia maneno, anakutupia maneno makali. Ilishawahi kutokea kwako?
Ishagawahi kutokea. Yeah. Na ndio maana yani mimi nakuwa na ile kauli ya mtu akiniletea mzigo mwenyewe aandike. Unaona? Vitu ambavyo vitakavyoandikwa kule kwenye nguo anaandika kwenye karatasi. Kwa hiyo mwenyewe akibugi hapo tena akirudi maneno maneno eti mimi ndo nimeandika, yani hiyo ndo nakuwa nikiyakimbia sana. Na akiwa ameandika yeye mwenyewe tena akirudi sasa hapo tena anaanza kunilaumu, bora ningempigia simu sijui nini, na wakati mwenyewe ndo ameandika. Sasa hapo
Kuhusiana na hilo, kuna chochote ambacho kiliwahi kukutokea ukasema hichi sitoweza kuja kukisahau kwenye maisha yangu yote ya uchoraji?
vipo vingi tu. Yeah.
Lakini kuna kimoja kile ambacho wake kinagusa mpaka na moyo jua. Wangetaka kujua wanaokufuatilia, wengine ambao wanaotaka wafuate kazi ya uchoraji.
Hapo sasa ndo kuna vigumu sasa hapo sasa yani kuongea hapo. Yeah.
Unaiweka kando. Hautaki zungumzo. Okay, safi sana. Umesema kwamba changamoto ni nyingi sana kwenye karia hii ya uchoraji. Okay. Hapa tumekuta kuna wanafunzi ambao wanaojifunza kuchora. Ulituma tangazo, wazazi wao ndo waliwaleta wale watoto waje wajifunze hapo uchoraji.
Wazazi wao ndo wamewaleta. Yaani tuseme kuna shirika ambayo imefunguliwa juu kule. Sasa mimi ndo nimeitwa nianze kuwapa elimu ya uchoraji. Sasa mimi ule muda wa kutoka hapa na hapa mimi naacha ofisi wazi, ule muda nikawa nimeukosa kuanza kupanda kule, akaona ile shule walishushe huku, na ndio hivi niko nao. Yeah.
Sawa kabisa. Ni wangapi?
Sasa hivi ni watatu.
Unavyowaona unaona kama vile wanaenda nafuata vizuri, kutokana bado ni watoto, watakwenda na kuwa na hiyo elimu au?
Baada ya miezi mingapi tu atakuwa ameshakuwa good yani, kwa jinsi ninavyoona.
Okay. Safi. Ni nini ambacho unachowaeleza watu wengine ambao wanaotaka kufuatilia uchoraji wajiepushe na kitu gani ili kisiwaletee matatizo kwenye karia ya uchoraji?
Yaani uchoraji, tuseme uchoraji inaomba ni usafi kwanza. Usafi kwanza, unatakiwa uwe msafi. Yaani ukiwa msafi hapo kila kitu kitakuwa ni poa tu. Yeah. Uzingatie usafi kwanza, vingine baadaye.
Cha pili wazingatie na nini?
Cha pili, wazingatie kuchanganya rangi. Unajua kwenye kuchanganya rangi unaweza ukaharibu rangi nyingi, unachukua hii na hii hapa. Tuseme kwa mfano unataka kupata orange, unachukua njano na nyekundu unachanganya. Sasa wewe hapo kwenye haraka haraka zako unachukua njano na blue, ulikuwa unahitaji nani orange, unakuja kupata sijui mzambarau. Sasa ule mzambarau utafanya nao kazi. Kwa hivyo itakuwa imeenda hivyo yani. Yeah.
Elimu ya kuchanganya rangi uliipata wapi?
Nimepata kwa brother fulani Imidi. Ndo amenifundisha, amenielekeza hapo jinsi ya kuchanganya rangi.
Sawa kabisa. Umesema ulianza kujifunza una miaka 2 toka uanze kujifunza na mpaka dakika hii umekwisha kuwa nguli wa uchoraji.
Yeah.
Wazazi wako walikuwa na nini cha kuzungumza kipindi walipoona unafuatilia masuala ya uchoraji na wakati hujaisomea ulisomea mambo mengine?
Yani walivyoona tu nafanya mambo yangu, walikuwa yani hawaelewi nataka kufanya nini. Walipoona tu nimemaliza shule sasa nikawa nimesema acha sasa nifanye kazi. Sasa ndo ameelewa huyu mtoto anataka kufanya nini, ndo support kidogo ikawa imetoka hapo. Sasa hivi nina ofisi. Japo ndo hivyo haijawa sawa.
Tuseme familia ilikuwa na mchango gani kwenye kazi yako hii ya utangazaji, ya uchoraji? Sorry. Na utangazaji vipi? Mbona kama umekwisha nizoea. Familia ilikuwa na mchango gani? Au tuseme kwa upande wa mother na father. Walikusupport vipi? Walikuchukuliaje? Au tuseme support yao mpaka dakika hii imekuwaje kwenye kazi yako hii?
Support ni kubwa sana, wamefaa vikubwa. Yaani tuseme kuna vitu ambavyo nilikuwa nikifika mwisho wenyewe hapo wananijazia hapo, issue inakuwa imekamilika kama hivyo yani. Yaani nikifikia kikomo wanafaa jambo.
Ni vitu gani ambavyo vinaonekana kuwa vigumu kuvipata hapa kambini kwa upande wa uchoraji ambavyo kama vile vinawasumbua kwa upande wa makaratasi, upande wa rangi, upande wa vitu kama hivi vifutio, mnavijua nyinyi wenyewe jinsi mnavyoviita vitu.
Ni vingi sana katika uchoraji vifaa hapa sasa hivi vinatokea sijui vimoja vinatoka Dar, Mbeya huko yani humu bado sana. Yaani vifaa vingi vinatokea nje huko.
Umeniambia kuna mzigo unaingia afu ndo utangaze kitu. Hebu tuwaeleze wanaokufuatilia. Ni mzigo gani na utatangaza kitu gani sasa mzigo ukikamilika?
Sio mzigo, ni mizigo. Soon tu nitaweka status, yani kuna vifaa ambavyo vitakavyoingia ambavyo vinahusika na picha, ya maandishi, mabango hivyo.
Ndio utatangaza sasa kuchora uso nyuso za watu na wana kama picha fulani wanakwenda kubandika kwenye kuta zao kule, vitu kama hivyo, sio?
Yeah.
Aha. Kwa wakae mkao kula.
Yeah.
Una watoto wangapi?
Bado sana. Yaani hata kuoa bado.
Kwa upande angekuwa mcheza mpira hapo angekuwa tayari na watoto 6, lakini kwa sababu ni mchoraji. Hivi hii kazi kuna wateja wa kike?
Ya wapo.
Wanataka waga wanapendelea nini? Kuchora au vipi?
Si unajua tena group hizi, sijui wana group, sijui wana
Wanataka t-shirt zao ziandikwe kina mama wanaojielewa.
ya akina mama wanaojielewa pamoja tunaweza hivyo yani.
Aha. Lakini hukutana na vishawishi sana kama vile wanasoka. Ndio maana mpaka dakika hiyo hujachukua jiko.
Bado sana.
Okay bwana mtazamaji, mambo ni mengi sana. Tunapiga story. Yeah, bado ni single. Hajapata mwenza. Yeah. Kiongozi, umesema kwamba vitu kuingia hapa vinakuwa vinachelewa kidogo, na suni tu kuna mzigo utaingia, utaweka status watu waweze kufahamu kama kile ambacho walikuwa kisubiri kimeingia. Asante. Tunataka tujue ni faida gani ambazo tayari umekwisha zipata kwenye tasnia yako hii ya uchoraji.
Hapo kwenye faida sasa. Faida zipo. Ya, faida zipo. Hizo faida sasa.
Ni nyingi. Wewe mpaka umechukuliwa na mashirika, ushawahi kutoka nje ya kambi kwenda kufanya kazi?
Kufanya kazi bado sana.
Bado. Lakini unatamani kuondoka.
Yani nikipata fursa hiyo yani ni kumshukuru Mungu.
Itakuwa ofa safi sana. Katika kambi yetu hii, wewe unaweza ukajiweka kwenye nafasi ya ngapi kwa uchoraji wa kempo?
Niko mbali sana. Niko mbali sana.
Unaona kuna picha za watu mashuhuri ambazo umezichora unaweka kwenye bango pale. Zile picha za ukutani zenyewe vipi? Mtu anatengeneza nyumba vizuri, anaweka, anataka achore kwenye ule ukuta wa nyumba. Vipi hiyo kazi waga ni rahisi au na yenyewe kama vile kutema nyongo?
Yote inawezekana. Yeah.
Kwako inawezekana. Aha. Na mimi nataka nilete picha yangu nichore.
Haina shida. Haina shida.
Nasikia mna bei kubwa.
Ni maongezi tu.
Hamtaki kuzitaja. Kwa hiyo ukileta picha yako leta tu, ni maongezi, ni kuelewana. Bado hajawa na ile ukitaka full kwanza kwenye kucha mpaka kwenye nywele ina bei yake. Kifuani ina bei yake, au sio?
Yeah.
Ukitaka kichwa tu ina bei yake ile.
Ina bei yake, kifua ina bei yake yani hivyo.
Lakini msituumize jamani, maisha magumu haya.
Sio kuumiza.
Okay, asante sana bwana. Jina lako la Kiingereza hilo unafikiri unajua ni ligumu kulitamka. Hebu litamke tena na mimi nifuatie.
Half pentry ara.
Afpentry. R. Ah, Afpentry. Afpentry. Hey. Hey. Watu ambao wana meno ambayo yameenea mdomoni kuwatamka majina ni hatari. Okay, safi sana kiongozi. Sisi tuseme kwamba tumeshukuru sana kwa muda wako na kutupatia support. Kama ninavyoona hata kwenye nje ofisi yako naona kuna watu wengi sana ambao wanasubiri mambo yako yale yakae vizuri. Hapa ofisi inafunguliwa muda gani mpaka muda gani na siku ipi mpaka siku ipi?
Yaani saa 2 hadi saa 12 jioni.
Jioni. Mpaka chakula kinakufuata ndani.
Muda wa kula hapo ndo bado sana, kwa maana yani hapo nikiingia hivi kutoka hapo yani kama napoteza muda sana.
Hivyo akina mama wakileta t-shirt zao kwa siku unaweza ukachora mpaka t-shirt ngapi?
Hata 50 na inapita yani namaliza hiyo siku moja.
Wateja wanaokuja sana sana hapa ni wateja wa aina gani? Wale ambao wanaotaka kuchorwa, wale ambao wanaotaka t-shirt zao zichorwe, wale watu wa kutaka kuweka kwenye mabango kama vile M-Pesa, black number zile za pikipiki. Ni watu wa aina gani ambao waga ni wateja zaidi sana wa kwako?
Wengi sana ni mabodaboda ya ama t-shirt ndio wengi sana.
Kwa watu hawajasanukia ile deal ya mtu kuchora picha yake anaweka ukutani kama vile kumbukumbu.
Yani ilikuwa ni issue ambayo nilikuwa nikivicha sana. Ndio maana watu walikuwa hawajaifuatilia sana, lakini hivi mzigo utakavyokuja nitaweka wazi.
Sasa ukija tutajuaje kwa wale ambao wana namba zako za simu?
Hawatajua tu.
Hebu zitaje namba za simu za WhatsApp.
07
Andikeni hapo. Anza mwanzo.
07 60 93 95 85.
Okay bwana, sisi hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Charles Msambia Elengelela, nilikuwa na Director M nyuma kamera. Mambo ni mengi sana kwa mzigo ikifika, pigie tu simu kwenye namba hizo ambazo amekwenda kuzitaja hapo. Utakwenda kupata huduma yako vizuri tena kwa ufasaha tena kwa bei nafuu, maana tutakuwa bado ni mwanzo, au sio? Yeah, vitu kama hivyo. Mimi niseme mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye, alamsiki, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.